Hapa studioni. Nafikiri mmeweza kuyasikia mengi, Aisha, Edward, Mwalimu Meshak, wananchi wanazungumza. Na kuna jambo fulani ambapo kama wewe, maanake kuna wapiga kura ambao wanakwenda tu kupiga kura na kuna wanachama wa chama. Kuna wale wanachama registered member wa chama ambao wanao jukumu lao ni kuhakikisha kwamba panapokamilishwa uchaguzi lazima chama we kimevuna kwa wagombea kadhaa katika chama. Kwa hii miungano iliyopo, na kwa sababu vyama nao lazima vipate wanachama ili vikawe na sauti katika mazungumzo, inakuwaje masuala ya suti?
Mimi Rashidi nitasema hivi, kupiga kura ni utashi wa mtu, kwa sababu kura ni moja unayo, una kura mbili. Lakini wanasiasa wana mambo kadhaa ambayo wanapenda kuongea mbele za watu. Kwa mfano, mtu anakuja anakuambia piga suti. Wananchi hawajui kwa nini wanasema piga suti. Piga suti ina maana kuna ruzuku anataka. Mwamvuli wa Kenya Kwanza, mwamvuli wa Azimio, ndani ya mwamvuli ule kuna vyama vya aina tofauti. Vyama hivi bado ilani yao ni tofauti, si sawa. Sijui tunakubaliana, ilani yao ni tofauti. Sasa mwamvuli huu unavyobeba watu hawa, viongozi wao wanawashawishi watu wao kiukabila, kwa sababu huwezi niambia kama mimi jamii ya Mkuria eti piga suti, na pale unajua kabisa hawa ni Wakuria wako hapa. Piga suti, ina maana watakuja wapige suti. Wakipiga suti ina maana wamembeba mtu wao. Kwa nini wamembeba mtu wao? Kesho na kesho kutwa hichi chama cha Azimio kitawapata watu wengi kutoka jamii yao. Aidha eneo lao lina wabunge zaidi ya 40, tuchukue mfano. Likiwapata watu 40, ina maana watakapokuwa wanapewa ruzuku na serikali ndani ya muungano ule, wao watakuwa wamevuna zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo wana ujanja wa kuongea ambao wananchi hawajaelewa. Kwa hiyo wakitaka kuweza hapa, pigeni kura zigizaga kama nilivyomsikia mwenzangu anasema, kupunguza nguvu za hawa, kwa sababu hawa wakipata pesa nyingi ndani ya chama.
Lakini kupiga zigzaga ni kuua sauti ya vyama, kwa sababu kuna vyama vinaona kwamba mkipiga zigzaga kama vyama vingine vitakosa sauti, na chama kikosa sauti ndio mwisho wa chama.
Sasa shida inakuja vipi? Shida inakuja vipi? Kwa nini vyama vinagombana? Havijapata ruzuku. Havina ruzuku kwa sababu hakina mwakilishi hata mmoja. Sasa kuweza vyama hivi vipate ruzuku, kila chama kiwe na ruzuku, kwa sababu kikishakuwa na mwakilishi tu mmoja au wawili lazima kipewe ruzuku, na kama hakina mwakilishi hakipewi ruzuku. Kwa hiyo kimekuwa chini ya mwamvuli ule wa muungano, kimekuwa bubu, hakiwezi kuongea kwa sababu hakina chochote. Lakini wao wakiwa na mwakilishi ndani ya chama, ina maana watavuna, kuna kitu watavuna, ingawa hata kama ni kidogo, wale watu watavuna. Ndio maana wanakuambia hivi, suti si jawabu la maendeleo katika eneo. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba uongozi ni roho ya mtu, na kuna watu wanataka kupitia hapo. Nimeona mengi kuchaguzi uliopita. Mfano, tulikuwa tunapiga suti. Unaona sasa hivi hata mtu anataka kutoa basari ambayo si halali yake, si halali yake. Anampigia mtu simu, anamwambia nimekuwekea basari yako kwenye ofisi fulani ya cyber. Ukienda town duka fulani liko sehemu fulani, nenda utakuta basari. Na ili hali katika eneo lake la uwakilishi ana ofisi. Ile ofisi kazi yake ni nini? Na ndio maana nimesema watu wawe na akili wakati wa kupiga kura, pigeni mseto. Mimi mwenyewe ni kiongozi wa chama fulani. Umenisikia? Mimi ni katibu mwenezi wa chama fulani. Lakini kwa nini nasema watu wapige suti? Nimeona vile watu wanateseka, hata kupata basari ambayo ni haki yako. Kila Mkenya ana haki ya kupata basari kwa sababu ni mpiga kura. Unasikia mtu anakwambia nenda kwenye saiba fulani utapata, nimekuachia basari yako. Unashangaa siku hizi saiba ndio ofisi.
Asha amekuja na hoja hapa Edward, na nafikiri anasema kwamba vyama vinahitaji wanachama wengi ambao wafaulu katika hizi chaguzi tofauti, ndio chama kiwe na nguvu katika mazungumzo na pia ruzuku ambao wanaipata. Tumejifunza sio katika uchaguzi uliopita pekee, kuna maeneo ambayo ilikuwa yanaaminika kuwa ngome ya chama fulani, baada ya uchaguzi mwanachama anahama kwa sababu zake anazozijua, labda kuna tofauti, anahama chama fulani. Kuna watu wametoka ODM wameenda UDA, kuna watu wametoka Jubilee wameenda UDA, kuna watu wametoka DAP, wametoka Ford Kenya wameenda DAP na kadhalika, na mambo bado yanaendelea. Yale yatakana yatufunze nini sisi kama wapiga kura ambao nimekwenda nikapiga suti mimi Na baadaye naona kwamba nilimvisha suti amekiama chama kile, ameenda chama kingine. Nini atakana iwe funzo langu mimi kama mpiga kura?
Funzo ambalo inafaa tujifunze sisi kama wapiga kura ni kama tu vile tumesema, tuchague yule kiongozi ambaye ni mwadilifu na ambaye ako na manifesto ya kuletea maendeleo kwa wananchi. Na maybe kuhusu hilo swala la suti, hiyo ni challenge pia kwa parties. Kama unataka tupige suti during nomination, front us yule candidate ambaye ni mzuri, ambaye hata ukituambia tupige suti ni yule candidate ambaye ata wananchi wanafeel huyu ndio yule kiongozi ambaye ni bora. Na maybe hilo swala la miungano kama Kenya Kwanza ama Azimio, na dhania kwa mambo la suti itakuwa tricky kidogo, but pia naangalia kwa hizo coalitions kama jana ilivyosemekana ANC wakasema Boni na Malala, so naangalia pia itafika mahali hizi coalitions wakuje wakuwe na mazungumzo baina yao, waone hii ni eneo la hili chama na wafanye mambo kama hayo.
Na pia kuna kitandawili Asha, kwa sababu ukiangalia hawa viongozi wanaokuja hapa, ili ukalishwe meza kuu unaleta nini? Ile unaleta nini ndio tunaitafuta sasa hivi kwa uchaguzi mkuu. Kwa kama sitapata unaleta nini, kesho nitaitwa meza kuu. Je, kama lazima nitafute naleta nini? Kuna suti.
Namna suti.
Je, inakuwaje katika hii miungano ya kisiasa?
Naweza sema hilo ni mambo ambalo ni mambo mpya. Juu ukiangalia kama 2013, 2017 mambo ya miungano haikukua. Kwa hivyo kama ilikuwa suti ilikuwa tunapigia Jubilee ama ODM. Lakini hii mambo ya coalition ni mambo ambayo imechipuka sasa hivi na ni mambo mpya, na natumai hizi coalitions watakaa chini waweze kuangalia jinsi ambavyo
Tajipanga. Kwa ufupi unatoa tahadhari kwamba hata katika miungano viongozi wasipokuwa na busara watagombana sana ndani ya miungano. Lazima busara ipatikane. Mwaka 2002 tuliona kidogo taswira ya miungano, na baada ya wimbo kuimba yote yawezekana bila moyo watu wakaingia. Nafikiri uliona jinsi ambavyo vyama vilitofautiana, yule akatoka, yule akatoka, ikaonyesha kidogo kwamba kuna ugumu watu wanapoingia chini ya muungano. Lakini katika serikali ambayo tuko nayo hivi sasa tumeona nguvu ya kuwa na wanachama wengi bungeni katika miswada iliyokuwepo. Kuna miswada imekuwepo kwamba kama kiongozi nasema mimi na rafiki wa chama wasimame wahakikishe kwamba hili linafanyika. Na nguvu za mambo hayo imekuwa ni idadi ya watu wengi. Idadi ni kitu muhimu sana ya kila chama kuwa na sauti. Hii inatupeleka wapi wakati chama chetu ama katika historia yetu ya Kenya kidogo tunaona kwamba huenda tukawa na miungano miwili tu labda kwa kiasi fulani katika uchaguzi unaokuja,
Naam, asante sana Rashid. Anatumai nitakuomba radhi kidogo, nirudi nyuma kidogo. Tukiangazia mambo ya vyama. Kwa mfano saizi tuko na Azimio na tuko na Kenya Kwanza. Kile kitu lazima tuelewe kama ni Azimio, Azimio ni nyumba kubwa.
zaidi ya vyama 20 na
Azimio ni nyumba kubwa, imebeba vyama vidogo vidogo ndani. Na kila chama tuseme kama ni Wiper, hiyo ni nyumba. ODM ni nyumba. KANU ni nyumba, lakini boma ni Azimio. Vile ulibashiri, tunaangazia, tunarudi, tunajiuliza ODM italeta viti vingapi kwa wabunge, maseneta, akina mama na MCAs. Tunarudi tunajiuliza Wiper watatuletea wangapi? Alafu sasa tukipiga ule msasa tunarudi tunaangalia jinsi ndugu yangu Rioba alivyosema. Tunaangazia, tunakuja tunapata wabunge tuseme kama ni Wiper ndio wako na wabunge wengi na KANU huenda wako na wachache na ODM huenda wako na kadri. Inakuja inatuelekeza, inatupatia njia kuwa wakati ule mgao wa fedha unapotokea, iwapo hauna mbunge pale ama pengine hauna mwakilishi mdogo wa bunge MCA, basi lako halipo. Kwa hivyo lazima tuangazie na lazima tuelewane kwa kina kuwa zile fedha zinapoletwa lazima uhakikishe watu wako ni idadi kubwa. Na ndio maana saizi ninaposema kama nyumba kubwa ya boma kubwa ni Azimio ama Kenya Kwanza, kuna maeneo saizi, na nitakubaliana nanyi kuwa kuna mabadiliko. Wakati huu kuna suti itapigwa, naam, lakini kwa sehemu tofauti.
Kwa mfano pengine tuseme kama ni sehemu
Ni suti itavaliwa lakini sio ya rangi moja.
isiyo rangi moja. Tuseme kama ni kule Ukambani, tuseme watakuja na suti fulani. Kama ni kule Magharibi, wanaweza kuja na suti fulani. Kama ni kule Nyanza vivyo hivyo. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo suti itavaliwa na kuna sehemu ambapo suti haitavaliwa. Mwisho, kuna hii sehemu ambayo mnazungumzia kuhusu mambo na sera. Watu wataangazia sera za mtu. Kuna watu wanaleta sera lakini hakuna hata kanisa peke yake ama hata darasa hajajenga. Analeta sera. Kwa hivyo kitakuwa ni kitendawili ama itakuwa ni shauku kuwa wewe unaleta sera hususan uweze kupitishwa pale. Lakini sera zako ukishazileta haziwezi kuwa kwenye azimio ama kwenye mwelekeo fulani. Alafu kuna hili swala ambalo limekuwa ni huyu mtu ni mzuri, lakini pengine kama ni nomination inafanywa pale mashinani, unapata kuna yale mazungumzo watu wanazungumza, wanasema huyu ametumwa na chama kile kingine cha wapinzani wetu, amekuja kuvuruga, kwa hivyo tusimchague huyu.
Kuja kuvuruga.
Tunapomchagua ni mzuri ndio, lakini ametumwa. Na vile mlivyosikia hapo awali kuwa kuna pela pia zinacheza. Kwa hivyo mambo kama hayo ndio mambo yanafanya mtafaruku na kuwa mwingi, na suti itakuwa kwa sehemu mbalimbali na sehemu zingine hatutakuwa na suti.
Na Meshak, dakika moja nitakwenda mapumzikoni, mwelekezo wangu ambaye tuna mapumzikoni alafu turudi, lakini na swali moja kwako kwa dakika moja. Je, inawezekana kwa yale ambayo mmeweza kuyazungumza nyinyi, kwa wale party leaders na wale ambao watakuwa wanaongoza miungano, kwa sababu wanajua mimi niko hapa nimepewa nafasi ya kuongoza muungano huo kama mgombea wa urais, lakini chini kuna vyama vingi ambavyo vimeniunga azimio langu ama ndoto yangu, nazungumzia kwa Azimio na Kenya Kwanza. Inafika mahali nadhani kwamba yule mgombea atakayekuwa ameamua na vile vyama, anza kampeni rasmi, aseme nipeni mimi chini ya Kenya Kwanza ama Azimio, lakini chini fanyeni mnavyotaka nyinyi. Tunaweza kuona wimbo kama huo kwa wagombea wote wa urais wakitembea wanasema sawa, nini uzeni mimi kama mgombea wa urais, chini chagueni mnavyotaka, ili mradi viongozi wametoka Kenya Kwanza nitaridhika, ama ili mradi wametoka Azimio nitaridhika. Tunaweza fika hapo kama taifa?
Kenya haitawezekana, labda nchi nyingine. Juu Kenya kila mmoja ako pale juu anasema nataka watu wangu, nataka kuwe na usemi kutoka pale juu mpaka chini. Sasa lakini changamoto ni kwamba wananchi wa Kenya wamepitia miaka
Kwa sababu kuna hatari moja Meshak, unapoangalia ushindi wa chama unaweza kosa ushindi wa muungano. Kwa kila chama kikipigania kipate namba kinaweza kosa ushindi wa muungano.
na kupata muungano
Lakini heri mpate ushindi wa muungano, hata kama vyama mtakuwa mmekosa viwili vitatu, heri, lakini tumefaulu kuingia kwa Ikulu.
Ikulu.
Labda ni moja wapo ya hoja.
Watafanya hivyo out of desperation. Lakini
Seme kitu, shikilia hapo hapo, wanasema watafanya hapo out of desperation. Tutakuja kuzungumza mengi zaidi, nimesha kauli yake, lakini bado tunaendelea hapa. Kuna kitandawili, tupate ushindi wa vyama ama tupate ushindi wa muungano. Je, miungano hii itaamua vipi baada ya muda usiokuwa mrefu?
Na tunajua prezo atakuwa ni nani? Hapo kuna kubishana. Hata wale wanajipanga wakipanga na wengine, atakuwa ni hustler ya, ndio.
Ile wakati wa kutokea tunatokea asubuhi na mapema. Sasa mimi nataka tuseme tarehe 9 mwezi wa 8 tutasema baba PO Box State House, PO Box. Lakini ni kwa sababu tu ya zile kura tutakuwa nazo, sawa?
Trophies are not for everyone. Play responsibly.
Shule ya msingi ya Chandolo ni shule ambayo ilianzishwa mwaka wa 1946 na ni shule ya kutwa. Changamoto kubwa ambayo inakumba wanafunzi ni wanafunzi karibu wanne wangetumia dawati moja. Nikatuma ombi na kwa kudra za Mwenyezi Mungu ombi la shule sasa likakubaliwa. Msaada huu utasaidia wanafunzi pakubwa sana.
Ama dawati mapya yamefanya kila mara unaweza nipata na kitabu nasoma na revise kazi yangu mwenyewe kwa makini, niposa niweze kupita mtihani wangu.
Kwa Safaricom Foundation, ndoto zetu, nasema asante sana. Tutaendelea, tutembee pamoja, tutimize ndoto za jamii pamoja.
I want to thank Kenyans for taking on the call, and Ndoto Zetu, we hope, will in a small way make a big difference.
If you feel it, it's real. Coca-Cola, real magic.
Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama,
I'm gonna send my flying kiss to you.
romance,
All I really want is to be with you forever.
comedy,
Mnataka ile passport ya kupigwa ya picha?
music, and so much more.
Shule ya msingi ya Chandolo ni shule ambayo ilianzishwa mwaka wa 1946 na ni shule ya kutwa. Changamoto kubwa ambayo inakumba wanafunzi ni wanafunzi karibu wanne wangetumia dawati moja. Nikatuma ombi na kwa kudra za Mwenyezi Mungu ombi la shule sasa likakubaliwa. Msaada huu utasaidia wanafunzi pakubwa sana.
Ama dawati mapya yamefanya kila mara unaweza nipata na kitabu nasoma na revise kazi yangu mwenyewe kwa makini, niposa niweze kupita mtihani wangu.
Kwa Safaricom Foundation, ndoto zetu, nasema asante sana. Tutaendelea, tutembee pamoja, tutimize ndoto za jamii pamoja.
I want to thank Kenyans for taking on the call, and Ndoto Zetu, we hope, will in a small way make a big difference.
Walijaribu kutuzika, hawakujua sisi ni mbegu. Tulichipuka na kuwa mti mkubwa ajabu. Usijali wanapokudharau na kukutupa kwenye kaburi la sahau, utaibuka mshindi kwa muda usio mrefu. Jipe nguvu.
Dial *811*401# to get Jipe Nguvu.
Naam, karibu mtazamaji, ikiwa sasa hivi ni saa 6 dakika ni 6 saa zetu za Afrika Mashariki. Kwa kweli maoni mengi tu sana hapa katika ile nambari ya 22422 anasema chama kina umuhimu kwa sababu ya sera zenye ziko ndani yake. Pia mtu unazingatia mtu binafsi, asiwe mtu mnyanyasaji au mwenye kujipenda. Anasema mmoja anaitwa Masto wa Kitale, anasema atazingatia sera na mtu binafsi, yani rekodi na matendo yake, wala sio kufuata masuala ya kupiga suti. Mmoja anasema ni muhimu sana kuchagua viongozi wote sita katika chama kimoja kwa sababu wale viongozi watakuwa na mawasiliano mema katika maendeleo. Hiyo ndio kauli yake, lakini kuna maeneo mengi tu ambapo wananchi pia wametoa maoni yao. Tusikize kauli zao, alafu baadaye tukirudi tuendelee na wazalendo walio studioni.
Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Bwana Frederick Ouma Omolo. Pia mimi ni mgombeaji katika wadi la Lambwe, eneo bunge la Suba North. Kwanza kabisa kwenye uchaguzi si halali kabisa mtu achaguliwe kulingana na party ama chama ambacho ako, but inafaa mgombeaji ama yule kiongozi achaguliwe kulingana na zile sera ambazo ako nazo. Mtu lazima angaliwe Kama kuna ile uwezo wa kufanya kazi, ako na nia, ako na roho safi, tena ako na ile juhudi. Hiyo ndio tunaangalia katika uchaguzi, na ni lazima kabisa, sio chama.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Ken Opio kutoka Homa Bay. Mimi ni mbugaji maji ya katika wadi ya West Ward kutoka Homa Bay. Kulingana na hizo swali ulitupea, swali yangu ni kwamba kama watu wanaenda kwa uchaguzi, inafaa watu waangalie mtu mwenye anaenda kuwafanyia kazi. Kwa mawazo zingine tena, lazima tuangalie sera ya chama. Na mimi nilikuwa naomba kwa unyenyekevu, kwa kila kitu ambayo tunafanya, tukienda kwa uchaguzi, lazima tuangalie ni nani atakayetufanyia kazi zenye tunataka. Si mbaya sana kuangalia mtu. Mimi sina mengi ya kusema katika hizo vyama, na ni vizuri sana, lazima tuangalie nani atatuletea maendeleo.
Kwa majina naitwa Frederick Ochieng Odhiambo. Tukienda kwa uchaguzi wa mwaka huu 2022, tuchague mtu binafsi, sio chama. Tukienda kwa uchaguzi. Nasema hivyo juu kuna wengine wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ni mafisi. So tukienda kuchaguzi tuangalie kibinafsi mtu vile anavyo na roho yake kusaidia wananchi.
Asante sana, naitwa Philemon Odembo. Mimi ni kazi hapa Siaya. Nataka kusema ya kwamba hii mambo ya six piece, mimi mwenyewe kama binafsi sijaipenda sana, kwa sababu si mambo ya six piece inafanya sasa tunapewa viongozi ambao sisi hatutaki. Ningesema ya kwamba watu wa ODM wakitaka tufanye six piece, hao wenyewe lazima kubali watupatie viongozi ambao sisi wenyewe tunataka, sio ambao viongozi ambao hao wenyewe wanataka. Kwa maana if you look at the leaders they give us, they don't serve our interest as the voters, but they serve their own interest and the party. So we want the ODM to give us the leaders we want. That is when we will vote for six piece. But if that can't happen, then there's no need we vote for six piece. Let vote for the leaders we want, and they serve the people as the people want. Thank you.
Haya, kwa majina ni Justus Ogosa. Mimi ningependa kusema hii mambo ya six piece, kama tuwezi chagua wale wenye tunataka, hii mambo ya six piece tuachane naye kabisa.
Kwa majina naitwa Frederick Odhiambo Dipo. Mambo ya six piece siwezi kupinga, nimefurahia kabisa. Hiyo tu ndio niko nayo.
Kwa majina naitwa Leni Musyoka. Mimi ni kiongozi wa vijana katika eneo bunge letu la Kaiti. Na leo niko hapa nikitaka kuongea kuhusu hii maneno ya mfumo wa six piece, ambapo tunaona tukiambiwa kama ni kuchagua viongozi, tuchague kiongozi kutoka chama fulani, kutoka ile nyadhifa chini MCA mpaka president. Mimi kama kiongozi wa vijana, I don't support that system of voting. Kwa maana unapata kuna viongozi wazuri ambapo wako na vyama vingine ama wako independent candidates. Sasa tukiambiwa nataka mchangue kutoka MCA mpaka governor, maybe in a certain political party or political formation, yule kiongozi mzuri ambaye maybe ndiye tunaona mzuri, hatutamchangua, na tutaenda kuchagua viongozi ambao siwezi sema si ni wabaya, lakini utapata they are not the best candidates. Again, nchi yetu ama Kenya is a multi-party state ambapo kuna ule utawala wa vyama nyingi za kisiasa. Kwa hivyo sasa tukisema tuchangue viongozi kutoka chama moja ama maybe in a six piece voting, utapata zile chama ndogo hazijapata ile demokrasia.
Kwa majina naitwa Alexander Chalo Maingi. Mimi ni mmoja wa wagombea wa viti ya MCA hapa Wotenzi Ward, Makueni County. Mfumo wa six piece ule sana sana watu wanapendelea ama vyama vinapendelea. Mimi naona kwa ukweli inakatisia wananchi kupata wale viongozi wanaostahili. Kwa hivyo ni vizuri watu kujaribu kuchagua wale viongozi wanaona wanaweza kuleta maendeleo kwao, lakini si sana sana kufuatilia mambo ya chama. Kwa hivyo kwa ile maendeleo ya nchi lazima watu wachunguze kabisa, waone ni watu gani wanaweza kuwaongoza vizuri na ni watu gani hawezi kuwaongoza. Hata
Na Na maoni mseto, maoni tofauti tofauti ndivyo ninavyomaanisha kuhusiana na mada yetu ya leo, na wengi wanazungumza na tutazidi kuzungumza nao. Mesha, kuna wengi wanaozungumza sasa hivi wanasema miungano inaondoa siasa za chuki, lakini mwisho wa kwisha miungano ina kitendawili, isipo viongozi kuafikiana itazalisha chuki.
Kuna sehemu kama sasa ukiangalia muungano umeshikanisha watu, ikifika pale wanataka kama governor, kukianza kuwa na mvurutano, mimi nataka huyu anataka, na mko chini ya muungano mmoja, hiyo ndio huleta wasiwasi na chuki na hatimaye vita. Na huu mvurutano ukianzia pale kwa nomination, utapata utasonga mpaka wapi? Kwenye ballot. Sasa itakuwa ni muhimu sana hawa viongozi watumie consensus. Wakiona hapa kutakuwa na mvurutano, wakae kwenye meza, waelewane. Fulani badala ya mvurutano tunataka hivi, tunaomba hivi, tunaona fulani ako na umaarufu. Wakitaka kujua mwenye ako na umaarufu wanajua, na wakitaka kujua kiongozi ambaye ako na maadili watajua. Wako na connection na watu wako kwa ground, maana wanachagua kiongozi atakayewakilisha. Wakichagulia kiongozi Nairobi na atawakilisha watu wa chini, wale wa chini wataishi miaka 5 bila nini? Mudu.
Lakini je, unadhani kwamba ingetakana yafanyike kabla mchujo?
Ni muhimu.
Lakini ukifanya kabla mchujo, chama kinapataje nguvu ya kuendesha shughuli zake?
Sasa wakisema tuweke chama na
Sababu kumbuka, unapokwenda kwa mchujo ni kwamba kila mwanachama analeta ada anayetaka kugombea. Ni vitu ambavyo vitasaidia, ni rasilimali zitakazosaidia mambo kuendelea.
Ndio.
Kama unasema masuala ya watu kuzungumza wakaafikiana, je, yangekuwa yamefanyika siku nyingi kabla mchujo, ama sasa hivi unadhani kwamba maongezi ambayo tuliona kama jana yanaweza kuonekana kabla ya tarehe 9 ya mwezi Aprili?
Maanake yani watu wasiongee waende kwa nini?
Kwamba tuongee na tuache maeneo mengine kwenda kufanya mchujo, kwa sababu kama nitakwambia mwachie, inamaanisha kuna sehemu nyingine vyama vingine havitajishirikisha na mchujo, maana kwa wanachama wamejua kwamba wadi ya maeneo fulani sisi tumesema ni mwalimu ambaye atakuwa chini ya muungano wetu, ima wa Kenya Kwanza ama wa Azimio.
Fulani. Ndio.
Unadhani itasaidia kuondoa pressure na miemko ya kisiasa katika michujo, ama itakuwa inavunja demokrasia ya vyama?
Itakuwa inavunja demokrasia ya vyama. Lakini kwa upande mwingine ule mvurutano ndio sasa itabidi watu waangalie. Maana hata ukiangalia zile elections zingine zile za nyuma, kila wakati shida ilikuwa inatokea pale pa nomination. Watu wanataka huyu, wale wanakuja na mpangilio wao, ama ile watu kuvurutana. Inafika mahali sasa ikishindikana, mtu anatoka kwenye chama ambacho kimemkataa anaenda kama independent. Hatimaye anakuja anachaguliwa, inakuja inabainika kwamba yeye hakuwa amependekezwa na wananchi. Sasa huo mvurutano unaenda mpaka kwenye debe, na hiyo ndio huleta vita hatimaye.
Na mwalimu, nafikiri unataka kuchangia.
Na nataka kuongezea kidogo hapo kumsaidia ndugu yangu hapa. Nafikiri jambo la kwanza lazima tuweze kulielewa ni kuwa kwa nomination, na nafikiri watu ambao wamezungumza kwenye runinga wamesema vizuri ya kwamba nomination ndio inakuwa na shida. Na shida hii ya nomination ni wajibu wetu, lazima vyama vitekeleze mapema. Kama ni mimi mwalimu, watu wanahitaji, wacha mimi nichaguliwe kwa nomination pale pasipokuwa na sintofahamu. Hilo ni jambo la kwanza kwa nomination. Pili, kuna hizi pesa watu wanatoa. Kwa hivyo ni wakati mwafaka ambao lazima vyama vije vikae chini vizungumze kabla ya nomination, kwa sababu baada ya nomination nafikiri kila mtu atakuwa analia, oh, mimi nilishapeleka hela zangu, nishalipa hela zangu. Alafu la mwisho hapo, nafikiri saa hizi sio kama ule wakati wa kitambo. Iwapo wewe Rashid umefeli kwa mchujo, hakuna jinsi utakavyohama kwa chama kingine, utasalia papo hapo.
Ndio uende kama mpiganiaji huru.
Naam.
Na kuna swala nataka kuuliza.
Rashidi, nikujibu kwanza kabla hujaniuliza swali. Kwa mfano chaguzi ambazo zimepita mbili tumeziona. Watu wanakwenda kwenye debe, anapatikana mshindi, lakini atakayepewa certificate hakuwa kwenye debe. Huo mchezo umekuwa kwenye vyama vyetu na tumeviona, na hiyo vinachangia kupata viongozi wabovu, kwa sababu mtu amemchagua mtu, anaona huyu anafaa, lakini atakayekuja na certificate anakuja mtu mwingine tofauti. Umesikia Siaya wamesemaje? Pale ni ngome ya ODM. Kwa nini wameongea hivyo? Huo mchezo upo, wanaujua, na ndio maana unaona wengi wameamua kwenda vyama huru mapema kabla ya uchaguzi, kwa Kwa sababu ili upate tiketi hiyo lazima mfuko wako huo umenona. Kama mfuko haujanona, ina maana tiketi hutaipata. Na huu mchezo tumeuona umefanyika.
Kwa kama unavyozungumza kwamba mbali tunapozungumza masuala ya wagombea wanaopigania viti katika vyama, lipo suala la nguvu za hela ambayo lipo ndani ya
Nguvu za fedha ndizo zinatawala, na ndio maana unaona wengi wanakuja viongozi wabovu, kwa sababu mtu hutamuona, lakini posta kwenye madirisha huku, kwenye milango, kwenye kuta za watu umeziona zipo, lakini wakati wa kupiga kura hayupo, na unashangaa ana certificate ameitoa wapi? Huo ndio mchezo umekuwa kwenye hivi vyama.
Na kama kuna fedha inayotumiwa katika, kama unakiri kwamba kwa asilimia kubwa kuna fedha inayotumika katika mchujo, je, basi kuna uwezekano kwamba kuna fedha pia inatumika katika watu kujinadi na kujiuza katika uchaguzi wetu ukuu, ambao ni pesa ambayo mimi na wewe Asha na mwingine tunaipokea. Je, tukikubali kupokea ile pesa, kesho matokeo yameweza kutolewa, wakulaumiwa ni nani? Kwa sababu hata hapo katika 6 piece ama 3 piece iliyokuwepo, wapo baadhi ya Wakenya waliuza nguvu zao za kidemokrasia. Sasa wakulaumiwa pale ni aliyekupa ama aliyepokea?
Aliyekupa halaumiwi, analaumiwa kwa lipi jambo amelifanya.
Alaumiwi.
Alikuwa ananunua kazi, yeye ameshanunua kazi, ameenda amerudisha zake. Wakulaumiwa ni wewe ambaye ulizipokea na ukaenda kumpigia, kwa sababu sasa hivi posho zinatembea vizuri. Kwa mfano juzi nimekuwa huko vijijini, huko vijijini walikuwa wanapewa shilingi 50 na 100. Sasa hivi wa vijijini wanakuambia wamepanda bei, wanataka 500. Wa hapa Nairobi walikuwa wanapewa 500, mpaka sasa hivi wanakuambia bila 2000 apigi kura. Hivyo ndivyo walivyo. So wakulaumiwa ni wananchi. Anayezitoa hana makosa ya aina yoyote, kwa sababu ananunua kazi. Mwisho wa siku wewe ndio utakayelaumiwa kwa sababu hujafanyiwa maendeleo yale. Ametumia milioni 100 ili aweze kupata uongozi ule. Anataka kurudisha hizo fedha. Anazirudisha vipi? Lazima ajaze kwanza pesa zake, akishazijaza atakuja na gia. Jamani, unajua kulikuwa kuna matatizo haya na haya na haya na haya, sikuweza kufanya vizuri, ingawa sehemu fulani nilifanya. Kwa mfano tuchukulie mfano hapa Nairobi. Nairobi yote ni eneo bunge. Unajua kuna mtu yuko Kasarani hajawahi kwenda Embakasi. Anakwambia nilijaribu nikafanya Embakasi lakini huku sikufika vizuri, naomba mnipatie, nitakaporudi nitafanya. Akifika Embakasi anasema the same kule, nilifanya kule vizuri lakini Embakasi sikufanya, naomba mnipatie nikirudi nifanye vizuri. Kwa sababu huendi kule huwezi kujua anaongea nini. Sijui umenielewa? Hivyo ndivyo kunafanyika kwa wanasiasa. So wananchi ndio wanatakiwa kuwa makini sana na hizi pesa wanazozipewa.
Naam, wanasema kwamba hakuna shida ya kiongozi kutoa hela, lakini tatizo ni pale hela zinapopokelewa. Ni kauli ambayo ameweza kuitoa hivi sasa. Kwa kweli mambo ni mengi, muda pia ni kidogo, tukirudi tutaweza kutumia muda tulionao kidogo, lakini ni ukweli, wapo baadhi ya wagombea ambao washaona hili, wameamua kuwa wagombea huru ili kuepukana na hii sintofahamu ambayo inajitokeza.